Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amewashangaza wengi kwa kusema kuwa baadhi ya wabunge katika kamati za bunge wanaitisha hongo kutoka kwa maafisa wa serikali, magavana na idara zingine wanapofika mbele ya kamati hizo. Katika hotuba yake wakati wa ufunguzi wa kongamano la ugatuzi la mwaka 2025, Rais William Ruto ametoa changamoto kwa viongozi kuwajibika pakubwa ili kuhakikisha kuwa wanapigana na zogo la ufisadi na hasa utekelezwaji kwa sheria ya kupigana na ufisadi. Elizabeth Mutuku na taarifa hiyo kutoka Homa Bay.
Gentlemen, let's take our seats.
Katika hotuba yake ya ufunguzi wa kongamano la ugatuzi mwaka 2025, Rais Ruto ameonekana kuelekea idara ya bunge na mahakama kuhusiana na swala la ufisadi. Rais Ruto akiweka paruanja maswala ya rushwa kwenye bunge, haswa kwenye kamati ambazo zimetwikwa jukumu la kupiga msasa serikali kuu na magavana. Rais Ruto bila kusaza maneno akiashiria kuwa bunge limekuwa jumba la ufisadi, wakati magavana, mawaziri miongoni mwa asasi zingine wanapofika kujibu maswali mbele yao wanashurutishwa kutoa rushwa. Sasa akiwataka maspika wa mabunge yote mawili kuwajibika.
It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government.
Idara ya mahakama pia ilipokea mishale yake Rais Ruto, huku akiilaumu idara hiyo kwa kuendelea kutoa kibali cha kuzuia magavana na viongozi wengine wanaohusishwa na ufisadi kukamatwa, jambo ambalo anataja kama kikwazo kikubwa kupambana na ufisadi.
We have innovation that is only available in Kenya that allows a corrupt person or somebody who has stolen public resources or somebody in breach of law not to be prosecuted. Something called anticipatory bail. It is a Kenyan innovation that takes us backwards.
Kadhalika, Rais Ruto ameendelea kupigia debe sheria ya kupambana na ufisadi ya mwaka 2025, huku pia akiwataka magavana kuwajibika kwa fedha ambazo zinagatuliwa na kupigana na ufisadi.
The questions we need to ask ourselves: are we directing resources to the right purposes? Are we deploying them efficiently? How much is lost to waste and corruption? And what concrete measures are we putting in place to seal leakages, curb misuse, and enhance efficiency?
Rais William Ruto ameonekana kufoka vikali kuhusiana na masuala ya ufisadi, sasa akielekezea kidole cha lawama bunge na idara ya mahakama, haswa kamati ambazo zinapiga msasa magavana na serikali kuu. Sasa linalosubiriwa ni kuona iwapo kutakuwa na mabadiliko. Elizabeth Mutuku, TV47, kaunti ya Homa Bay.